Studio tuko na mchambuzi mahiri kabisa Dr. Dennis Mchunguzi. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Heri ya mwezi mpya.
Nashukuru mwezi mpya umeanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunauona leo unakwenda.
Naam, ni mara ya tano tangu kuapishwa kwa Rais Samia anapata kulihutubia taifa, na tumeona mara hii anazungumza na wazee wetu, na kama narudia mwanzo nimesema nimekuona kwenye halaiki na hiyo kaunda sio hiyo bwana.
Nilikuweko na nilikuwa niko mbele na wengine wakawa wanasema kama nilikuwa nahubiriwa mimi, kama nilikuwa naelezwa vipi hotuba.
Kama kwenye vita wanasema frontier. So unajua hata darasani ukikaa mbele mwalimu ni kama vile anakufundisha wewe tu.
Anakufundisha wewe, ndio.
Daktari Samia amezungumza, kuna baadhi ya maoni ni kwamba hii hotuba ilikuwa ina hisia zaidi. Hebu tupe mtazamo wako kama mtu aliyekaa mbele kabisa, ni kama vile ulikuwa unapokea wewe, unaionaje?
Hotuba ni nzuri. Nichukua nafasi hii kumshukuru na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hotuba ile. Ni hotuba ambayo ndio wengi nimeona mitandaoni na wakisema ilikuwa na hisia kali, lakini niseme kwamba inapobidi wakati mwingine kuwa na hisia kali, inabidi iwe ni hisia kali. Bora ziwe ni hisia kali za kujenga, kama zile alizozitoa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni kweli ilikuwa ni hotuba ambayo ilikuwa strong, nasema it's a strong speech, lakini ni hotuba ya kujenga, na kwa hiyo hisia kali kama inajenga, mimi sina tatizo na hilo. Ndio.
Kwa vile amevizungumza, hebu tunaamini mwanafunzi aliyekaa mbele anatakiwa awe amevipata vyote kuliko aliyekaa nyuma.
Ni kweli.
Leo nitataka watu wapate uchambuzi mzuri sana kutoka kwako.
Ndio.
Naona dakika zinatukimbia, natamani tufike pale kwenye mapumziko afu turudi, lakini si mbaya. Mr. Mchunguzi, wapo waliotazama hotuba kama vile nilivyosema mwanzo, imebeba hisia nzito sana za rais akilenga msimamo wake kuhusu kukemea vurugu, hasa ile ya tisa na hii tunaambiwa itatokea nyingine inavyosemekana. Wewe unakubaliana gani na hizi hisia zake? Ni kwamba kama wanavyosema labda tu wanasema kichangato na nyoka unakuwa tukiguswa na jani unaogopa, au ni kitu kwamba unaona rais amemaanisha kweli kweli?
Mimi nimemwona amemaanisha. She means what she says and she says what she means. Alimaanisha na ni kazi yake, na amesema vizuri, ni amiri jeshi mkuu na ni rais, na kazi moja kubwa aliyokuwa nayo ni kutulinda na kuhakikisha taifa linakuwa limetulia na hakuna vurugu wala ya aina yoyote ile. Na kwa hiyo amemaanisha kama amiri jeshi mkuu na kama rais wetu kwamba she means what she says and she says what she means. Yeah.
Kuna mwingine haelewi leo kwa nini rais ameamua kuzungumza na wazee. Kuna mtu anaweza kaa haelewi kabisa, aidha labda umri wake haujamwezesha kuchanganua au tu hajui kwa nini rais leo amezungumza na wazee. Inaleta maana gani?
Historia yetu ni ya marais kuzungumza na wazee wa Dar es Salaam. Hii alianzisha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhai wake. Alikuwa akiwa na jambo zito anaita wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo toka miaka hiyo alikuwa akienda nalo, na hotuba yake nafikiri ya wazee wa mwisho Mwalimu Nyerere ni pale alipowaita katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuambia kwamba anang'atuka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho hawakukitarajia mwaka 1985. Kwa hiyo alipokuwa na jambo ambalo ni zito heavy, Dr. Julius Nyerere alikuwa anaita wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa na hii imekwenda hivyo, na utakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani aliwaita wazee wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City kuwaeleza atakavyoendesha serikali yake. Na kwa hiyo kutumia wazee wa mkoa wa Dar es Salaam umekuwa ni utamaduni wa viongozi, na kwa hiyo anapoongea na wazee wa Dar es Salaam automatically anakuwa ameongea na taifa zima. Yeah, ndio maana yake.
Okay. Maana tuna vizazi na vizazi vinakuja sasa hivi. Hii hotuba leo aliyofanya rais, wapo watu wanaona kama vile rais anawapa majibu tume aliyoiunda.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu hotuba yake ya 4 iliyopita alichagua watu ikiongozwa na jaji mkuu mstaafu kwamba waunde tume kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa yale yaliyotokea.
Ndio.
Watu wanaweza kusema kwamba muone kama rais anawapa tume majibu, kwa sababu pia tunasubiria majibu ya tume. Tunaona juzi walikaa na waandishi wa habari, kuna maswali waliulizwa, tunasubiria hayo majibu. Huoni kwamba Ndio inavyoonekana au unaweza kuwa na maoni gani juu ya hiyo?
Hapana, mimi sioni shida kwa yale anayoyazungumza, kwa sababu sasa tulitarajiwa aunde tume, alafu kimya kimya afumbe mdomo, aipatie dudu za rejea, aseme haya nendeni, kwa sababu watu wanasema anaposema labda rais ni mkuu wa nchi, rais ni amiri jeshi mkuu, Dr. Samia ni Mtanzania pia ambaye haya yote yaliyotokea yanamgusa pia yeye, na kwa msingi huo yeye amechukua dhamana ya kuunda hiyo tume, na kwa yeye kusema 1 2 3 4 au kutoa maoni yake au hisia zake kwa tume haipelekei kwamba tume ameipatia majibu. Ni kazi ya tume kwenda kuona kile anachokisema yeye labda kiko sahihi, akiko sahihi, kama Mtanzania au mtu aliyeathirika na haya matatizo yaliyotokea. Na wanaweza aliyoyasema yeye wakayaweka pembeni kama tume na wakachukua mambayo wana kwa sababu tume itakuwa independent kusema, na kama alivyouliza mwandishi wa habari mmoja kwamba je, will you be ready kusema hata yale ambayo unaona kwamba ni magumu kuyasema, na nani mwenyekiti wa tume alisema ndio wataeleza. Kwa hiyo sioni kama anafungwa kusema kwa kuwa ameunda yenyewe tume na kwamba already tume inakwenda ikiwa na majibu. Hapana.
Lakini mchunguzi, hata nyumbani baba unapotoa maelekezo tunatarajia tusubirie pahala ulipotoa maelekezo yarudi, sio tena kesho tena uje tena uanze kurejea baadhi ya taarifa kutoka kwenye yale maelekezo. Au no, hiyo mimi naona sijui kuna ukakasi kidogo hapo kwamba tayari rais alishateua tume na akaipa maelekezo kwamba kumekuwa na 1 2 3, kwa hiyo na ninawateua mkafanye uchunguzi mlete majibu. Sasa tunaona kama kuna baadhi ya majibu rais ameshaanza kuyatoa kabla tume haijarejesha mrejesho kwa wananchi.
Tume lazima ipewe maelekezo. Sasa tume isipewe maelekezo vipi? Tume inapewa maelekezo, haipewi majibu. Inapewa maelekezo ili ikatafute majibu.
Ili ikatafute majibu. Na rais akianza kutoa dalili za majibu kabla ya tume.
Unasema dalili zinaweza zikawa dalili, na ndio nimekuambia kama ni dalili za majibu, tume ina haki ya kumwambia dalili zako hizo hazimo hata katika tulichokiona sisi. Tunaweka pembeni. Sisi tumekuja kutafuta majibu na majibu tuliyoyapata sisi ni haya hapa. Sasa kama una dalili zako hizo ni dalili zako. Wewe umetupa maelekezo na hiki ndicho tulichokileta.
Vipi ikawa tume wamekuja baadaye wakaleta taarifa nyingine, alafu na rais leo amezungumza vitu vingine? Sababu rais amezungumza, sasa inakuwaje tume watakapokuja kwa mfano waje na taarifa nyingine tofauti na hii?
Ndio.
Huoni italeta kukinzana hapo?
Tuwasubiri tuone wanaleta hivyo. Tusubiri, hatuwezi kuamulia, tusubiri watuletee hiyo, halafu tutapima sisi na kuona kwamba kipi ni kipi. Kwa hiyo hatuwezi tukawasemea leo kwamba watakuja na taarifa iliyo tofauti na kile alichokizungumza Dr. Samia Suluhu Hassan. Siwezi kueleza hapa kwa sababu sijui. Ninachokijua ni alichokisema Samia, kwa sababu amekisema na kipo. Lakini tume itakuja na nini? Mimi sijui. Wewe hujui wala mtu mwingine hajui. Sasa tusubiri ilije hilo. Likishakuja hilo ndio tutasema ngoja. Mbona kama hili ni tofauti na alilolisema Samia? Hapo tutaweza kupima na kusema which is which.
Yaliyotokea Oktoba 29 yametia doa kwenye anga la kimataifa, na tumemsikia leo rais ameongea, pengine tunaweza tukasema amezungumza kwa ukali pia na hisia zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani kwa sasa tunaweza kufanya nini kama taifa ili kurejesha ile sifa ya amani tuliyokuwa nayo na tukitamba nayo kwa zaidi ya miaka 60?
Moja ni ametumia neno zuri Samia daktari, akasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nakubaliana naye Mheshimiwa Rais kwa hilo. Tunachotakiwa sasa ni sisi kama taifa wote kwa pamoja kuja na kusema kwamba hili limekwisha tukuta tayari. Limekwisha tukuta tayari. Na kama ambavyo nimesema kwenye vyombo vya habari muda mwingi, ni bahati mbaya imetukuta. Baada ya kutukuta ile bahati mbaya, inabidi tuunganike kama taifa, tukubaliane wote pamoja kwamba hatutaki hili lirudie. Tukubali physically, mentally, psychologically na kwenye nafsi na roho zetu kwamba sisi kama Watanzania, bila kusema ilikuwaje, huyu ilikwendaje, ni kwamba hili hatutaki kuliona. Tukishakubaliana hivyo na tukalikiri kweli katika roho na nafsi zetu, tunaanzia pale na kusema sasa tufanye nini? Na moja ya kufanya ni kunyanyuka kama taifa na kusema tunakwendaje katika kuhakikisha tunakuwa na mambo kadhaa. Moja, tunakuwa na maendeleo endelevu mazuri, tunainua hali za maisha yetu hasa za vijana. Vijana wanakuwa bize, wanakuwa na ajira, wanakuwa na kipato. Mitazamo ya vijana tunaiangalia, tunaangalia mahitaji yao, tunaangalia changamoto zao, tunaangalia Future yao wanayoiangalia pamoja, au sio, kama taifa. Lakini tunahakikisha muda wote kama alivyosema Mheshimiwa Rais tumeshikamana. Yani ile mnaita maridhiano, kuna neno hilo maridhiano, wengine wanalitaka wengine hawalitaki. Yani maridhiano ya kwetu tunayohitaji ni yale permanent. Sijui kama naeleweka. Yani tunahitaji kuwa na umoja wa kudumu wa nafsini kwetu, kwamba tukae tukiwa tumekubaliana pamoja. Tutatofautiana leo kidogo, tutatofautiana kesho katika tofauti za kawaida, lakini we need to move together.
Mchunguzi, umezungumzia umemgusa kijana hapo, umesema kuna namna kijana anatakiwa aangaliwe, lakini hii imekuwa kilio cha muda mrefu kwa vijana. Unahisi kwamba safari hii itakuwa tofauti, kwamba kuna namna kijana atawekewa mazingira sawa? Ajira imekuwa shida, vipato imekuwa shida kwa vijana, tuseme wakati wote Afrika vijana wamekuwa wakipitia changamoto ile ile. Unahisi ni kitu gani kitakwenda kufanyika tofauti kutatua hichi kitu?
Mambo mengi aliyoyaeleza Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anazindua kampeni zake Kawe za uchaguzi, alieleza mambo yatakayofanyika kama ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama chake inavyosema, na akasema katika siku 100 kuna mambo alikuwa anayawaza. Ukiangalia asilimia kubwa yale mambo yote yanagusa nini? Vijana. Anasema nitaajiri walimu 7,000, ajira 7,000 ambazo nilisikia, kama nitakosea Mungu anisamehe, kwamba zilikwisha anza kutangazwa. Wale ni vijana. Ajira 5,000 za afya, wale ni vijana. Mtaa wa viwanda kila wilaya, wale ni vijana. Anapoongea kilimo na ile tunasema mnyororo wa thamani wa kilimo, unaongelea vijana. Unaposema nitakuwa na grid ya maji ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, unakuwa unawagusa nani? Vijana. Unaposema narasimisha biashara za bodaboda, bajaji na mamalishe, unaowagusa ni nani? Ni vijana. Unaposema nina bilioni 200 za wafanyabiashara ndogo na zakati, unaowagusa ni nani? Ni vijana. Unaposema naunganisha VETA ziwe na uhalisia katika hali halisi ya maisha ya kila siku na kadhalika, unaowagusa ni nani? Ni vijana. Maana yangu ni nini? Ni kwamba haya yakitekelezeka na wizara imeundwa kabisa ya vijana ipo, na wakahusishwa katika baadhi ya maamuzi yanayohusu taifa lao. Kama watakwenda kuhusishwa vizuri vijana katika masuala ya maridhiano ya upatanishi, wakahusishwa kwenye katiba mpya, umeelewa, wakawa highly representative, well represented na kadhalika, na wakahusishwa pia kwenye siasa na mambo mengine, vijana wataona kama wana future wanakwenda, na wanataka kizazi hiki waone vitu, yani usiseme tu, they want to see it happening, na unfortunately they want it to happen quickly. Na usije ukawaambia vijana wa leo mbona mna haraka. Vijana wa leo wana haraka, wanataka waone leo imeenda haraka.
Mchunguzi, hicho kitu umezungumza hapa, nani anahusika kuwakilisha vijana au ni kuna utaratibu gani umewekwa kwa namna vijana watashirikishwa moja kwa moja kwenye hili?
Ni swala ambalo litakaa na linatakiwa kukaa chini na kuangaliwa. Niliwahi kusema alipo asisi R4 Mheshimiwa Rais, Resilience, Rebuilding, Reforms na Reconciliation, nilisema zile R4 inatakiwa ziwe institutionalized, na institutionalization sio constitutionalization. Sasa sitaki kwenda darasani. Lazima uwepo mfumo wa kuwahusisha vijana na uwakilishi wao katika maamuzi. Sasa wana wizara yao ya vijana. Kazi ya wizara ile ni kuhusikana na wizara nyingine, kuhusiana na siasa, kuhusiana na sekta binafsi na watu wengine na nini, na kuona vijana kote wanawakilishwaje katika mambo hayo. Maana yake ni nini? Kama ni kwenye mambo ya dini, vijana wawakilishwe. Kama ni kwenye siasa, vijana wawakilishwe. Kama ni kwenye sekta isiyokuwa rasmi, vijana wawakilishwe. Kama ni kwenye asasi za kiraia, hivyo hivyo na wanawake. Naomba nirudie, hivyo hivyo na wanawake. Kwa sababu tukasema vijana vijana tu, wako wanawake, wako watu wenye ulemavu. Hao lazima waende kwa pamoja. Na kwa hiyo ni mfumo utatayarishwa very professionally, very technically, na ikishakuwa hivyo nafikiri itakuwa hakuna shida kwenye hilo. Na naamini tunakokwenda sijui, lakini naamini kutakuwa na washauri kama alivyosema, kutakuwa na washauri wa vijana, alisema Mheshimiwa Rais, ofisi ya Rais, si ndio? Watu hao pia watatakiwa waje na namna ya kufanyaje, ya kuwahusisha vijana, kama ambavyo ningependa pia wawako washauri watakaoshauri kuhusu maridhiano, umoja wa kitaifa na katiba mpya, ambako pia nataka nione vijana wakihusika.
Okay, Dokta, kumekuwa na msukumo wa kisiasa kutoka kwenye taasisi za kimataifa kama vile Bunge la Ulaya. Tumeona taasisi zingine ambazo zinaonekana kuingilia mambo ambayo yanafanyika na nchi zingine. Kama nchi tunafanya nini kukabiliana na hiyo?
Kama nchi tunakabiliana na hiyo kama alivyosema Samia Daktari Rais leo. Tunakabiliana na hiyo kidemokrasia. Misigano kati ya nchi na nchi si jambo linaloanza leo, na si Tanzania na Jumuiya ya Ulaya peke yake au hapana, ni mambo ambayo yamekuwepo na yanakwendaga, yanafika mahara yanaisha. Kwa hiyo ni misigano inakuweko pale. Kubwa ni namna gani, umeuliza vizuri, tunakabiliana na hali kama hiyo. Ni swala la kukaa chini na kusema kwamba okay, kuna hili hapa, wenzetu wanatusema hivi, wenzetu wanatuona hivi. Tunatakiwa tukae nao tuwaeleze kwamba mnavyotakiwa kutuona sisi tulivyo, labda mnatuona tofauti, ni hivi, si ndio?
Wawakilishi wetu wako tayari kukaa?
Wawakilishi kwa maana ya nani?
Viongozi wetu?
Kukaa.
Kama ulivyosema hapo kwamba tunatakiwa tuketi nao chini tuwaeleze kwamba mnavyotuona hivi sisi tuko hivi. Je, tuna uongozi wetu uko na utayari wa kujieleza kwa nchi nyingine?
Kwa nini usiwe tayari? Uko tayari. Yale maneno makali aliyoeleza Mheshimiwa Rais yasikufanya kwamba yeye hayuko tayari. Hapana, ameeleza hisia yake ambaye ameieleza na ni sahihi kufanya vile, haimuondoi kwenye kukaa chini na kujadiliana. Sio kwamba hii hali nilisema juzi hapa kwamba hii hali ni ya muda, itakwenda itakwisha. Hii ni delay fulani inatokea. Na kwa hiyo kuna uwezo, hakuna anayekataa daima. Ni hivi.
Tukiangalia misigano leo tunaona Israel na Palestina bado wanaendelea, tunaona Ukraine na Urusi bado wanaendelea.
Ndio.
Muda gani utatuchukua kwa mtazamo wako?
Tanzania tumekuwa tukiamini katika maridhiano. Hatuwezi kusema tuwe tuna maridhiano ndani na tushindwe maridhiano nje, kwa sababu ni yale yale. Na kwa hiyo
Dr. maridhiano ya ndani wewe mwenyewe umetoka kusema hapa ni unaona kabisa kuna kikundi cha kuna baadhi ya wananchi ni kama hawayataki hivi. Sasa tutakuwa na maridhiano gani kama ndani tayari bado kuna ugumu?
watu kuto kutaka maridhiano hakutufanye tuondoke kwenye maridhiano. Umetamka vizuri, kikundi cha watu, kumbe sio watu wengi, it's sehemu. Na Ulaya hivyo unaweza ukakutata ndani ya wenyewe kuna ambao bado wana humo humo ndani, kuna wengine ambao katika thinking, na kadiri siku zinavyokwenda mnavyoendelea kuwashawishi na kuzungumza nao na kuelewana na kuwaeleza kilichopo, wao pia watakwenda wanaona kwamba wanapima hili limekaaje, hili limekaaje. Lakini mimi bado naamini katika maridhiano na mazungumzo, na bado naamini kwamba viongozi wetu hawako stubborn kukataa kuzungumza au kuridhiana na mtu yeyote, iwe ndani ya nchi au iwe nje ya nchi. Ni viongozi wasikivu, ni viongozi walio tayari kusikiliza na kuridhiana na watu wowote, iwe ndani ya Tanzania na iwe nje ya Tanzania.
Tusaidie kidogo hapo tuweze kupata mwanga kidogo kutoka kwenye maneno yale ya rais pale kutoka nani EU mpaka kufika kwenye kauli ya who are you?
Ndio huwa hiyo. Ni kwamba Mheshimiwa Rais pale alikuwa anaeleza changamoto ambazo ameziona na ambazo of course yeye kama mkuu wetu wa nchi pale ambapo mataifa ya ambayo ni marafiki zetu wa muda mrefu wanaposimama na kutoa masharti ambayo alifikiri kwamba yamezidi, unasemaje, yamepitiliza. Kwa lugha nyingine yamepitiliza, umevuka mipaka.
Kuvuka mipaka.
Yako masharti ambayo wanaleta ambayo yeye kama mkuu wetu wa nchi, kama Samia, kama rais anaona pana hao wamevuka mipaka. Na kwa hiyo ndio alichokuwa anakieleza kwamba kuna kwa nini watu wavuke mipaka, yani wanataka kuingia mpaka labda jikoni kabisa kabisa, yani anaona hapana, sasa tumeheshimiana, tunaishi nao muda mrefu, tunasaidiana, tunafanya nao biashara, tunafanya nao mambo mengi kwa miaka mingi. Sasa kama kuna shida imetokea, Mheshimiwa Rais anaona mbona kama hawa wanakwenda wanataka ku go beyond, au sio? Na kwa hiyo kuna levels za kila kitu, au sio? Kila kitu kina level, kuna level yake. Hata kama mtu mko katika mahusiano, mko katika relationship, mko kwenye urafiki, kuna mara unaweza ukaniambia daktari, naona kama hapa kama unazidi au unakosea, umeelewa?
Umezidi.
Na kama ni wakati mwingine unaweza kusema nafikiri nimezidi, kwa sababu unaweza mtu kujisahau kweli, kwa sababu labda ya hasira, ya ghadhabu, ya mtazamo, ukakuta kweli umezidi. Kwa hiyo Ndio kilicholetea hiyo habari mpaka tukaenda kwenye who are you.
Haya mahusiano ambayo tumekuwa nayo muda mrefu, tunaona viongozi na viongozi wameyakuta, tumeona viongozi wameyaleta.
Ndio.
Kwa wakati Rais Samia anaingia madarakani, sifa yake kubwa ilikuwa ni kuongeza mahusiano zaidi.
Ndio.
Tulichopitia kama taifa ni kuna namna kimeweza kutikisa kidogo haya mahusiano.
Ndio.
Kama nchi tunaweza kuyarudishaje, kuyaimarisha tena kama mwanzoni, kwa ushauri wako?
Kama nilivyosema mwanzo, ni diplomasia. Diplomasia yetu ni kukaa chini kidiplomasia kama nchi na kuona namna gani tunatakiwa kufanya katika kurudisha haya. Na daima kama nilivyosema, sio wa kwanza wala sio mara nchi za kwanza kusigana au kutokukubaliana katika baadhi ya mambo. Ingawa tuna bahati kwamba Tanzania mara nyingi tumekuwa tuingii katika hiyo hali na mataifa mengi kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi nafikiri.
Tumekuwa na sifa ya kualikwa kwenda kufanya suluhu mbalimbali.
Ndio.
Sasa naona ukiangalia tunakoelekea na sisi tutahitaji kupata watu wa kuja kufanya suluhu kwetu. Tutafikia huko.
Suluhu tunaweza tukazifanya wenyewe, hilo linawezekana. Sisi ni mabingwa wa suluhu, tumesuluhisha kwingi na tunao uwezo ndani ya nchi wa kusuluhisha mambo yetu. Kwa hiyo hilo tunaliweza kama taifa, tunao uwezo wa kukaa chini na kusuluhisha mambo yetu. Niliwahi kueleza hapa hapa nikiwa nimekaa, nikasema kama ni mke na mme mmekuwa na shida ndani ya nyumba, mnaweza mkakaa mkamaliza mambo yenu mpaka mlete mtu wa nje, inawezekana. Lakini ni kwamba kweli kabisa mmeshindwa nyinyi wenyewe kupata suluhu humo ndani. Kwetu kwa Tanzania, mimi kama mtaalamu wa uzuiaji wa migogoro, utatuzi wa migogoro na ujenzi wa amani, academic na professional, naamini bado Tanzania tunao uwezo wa kutafuta namna ya kumaliza mambo yetu ndani ya Tanzania bila bado kuhitaji msuluhishi kutoka nje, kwa sababu sisi hatuna naseme nini, magomvi au makundi ya magomvi ambayo labda ni political sana au ni nini, hatuna ile, umenielewa?
Yes.
Tuna chaos fulani au hali fulani ambayo imetokea na ambayo tunaweza bado kuisuluhisha sisi wenyewe. Iende mpaka waje kutusuluhisha watu wengine. It might happen, inaweza ikatokea, lakini siioni. Ila ikibidi sawa, lakini siioni. Tuna uwezo bado ndani ya nchi yetu wa kusuluhisha mambo yetu.
Kuna kauli ya imetolewa ya kwamba nguvu iliyotumika imeendana na tukio. Unaizungumziaje hiyo?
Nimeisikia hiyo kauli, nilikaa pale na kwamba nguvu iliyotumika imeendana na tukio lilivyokuwa. Siwezi kukomenti zaidi sana kwenye hiyo. Ninachotendi ni kuamini alichokisema Mheshimiwa Rais, kwa sababu kumbuke matukio yale yalitokea tukiwa watu tuko ndani. Tukiwa ndani. Unakumbuka?
Yes.
Tulikuwa hatutoki nje. Na mmoja aliyekuwa ndani bila kutoka nje ni mimi, ambaye sikuona from the 29th, tarehe 29 mpaka tarehe 5 nafikiri. Tena mimi nilipitiliza, hata waliposema tutoke bado nilibaki huko huko ndani, sikutoka mapema mpaka tarehe 7 nafikiri ndio nilianza kutoka. Na kwa hiyo mengi mpaka yametokea, ukiniuliza nilikuwa na, kama unavyojua hatukuwa pia na internet, na kwa hiyo kujua ilivyokuwa sio rahisi kusema. Sasa yeye kwa kuwa ni mkuu wetu wa nchi, basi mimi natendi kuchukua hiyo kauli yake aliyoisema yeye, kwa sababu binafsi siwezi kusema kwa sababu sijaona, na nikisema nitakuwa kwa kweli sijatenda haki. Ndio.
Dokta, kuna kauli nyingine imeleta utata kidogo mitandaoni pale aliposema kijana alitoka akaenda kavunjwa mguu.
Ndio.
Ile kauli pia imeleta utata. Unaweza
Aliposema, hebu nikumbushe.
Nipe dakika kidogo hapa nisiweke maneno. Nipe dakika kidogo.
Hebu nikumbushe niipe, make hotuba ilikuwa ndefu.
Hotuba ilikuwa ndefu kwa kweli.
Ilikuwa ndefu ya Mheshimiwa Rais ya.
Oh, ilikuwa ndefu sana.
Kwa hiyo
Wakati naiweka sawa hiyo, naomba utufafanulie kuhusu haja za wananchi kueleweshwa kuhusiana na swala zima la maandamano, maana changamoto ilianzia hapo. Unahisi kuna haja ya wananchi kueleweshwa au kufahamu jinsi namna ya kutumia fursa yao kikatiba katika kufanya maandamano?
ndio, hilo lipo. Kumekuwa na assumption kwamba watu wanaelewa, na sio maandamano peke yake.
Ehe.
Yako mambo mengi ambayo mara nyingi tunatendi kuamini kwamba watu wanaelewa, lakini inawezekana watu wakawa hawaelewi. Kwa hiyo kwa kuwa maandamano yamekuwa ni namna moja watu wanayoitumia katika kueleza hisia zao, kuna haja ya watu kuelimishwa na kueleweshwa kwamba maandamano manake nini. Na umenielewa?
Yes.
Hiyo ipo.
Na naamini kama tungekuwa tumefanya hivyo kwa muda mrefu, yaliyotokea huenda yasingetokea. Watu wangeelewa kwamba maandamano maana yake ni nini, katiba inasemaje kuhusu maandamano, sheria zinasemaje kuhusu maandamano, taratibu za maandamano. Tusiassume tu kwamba watu wanalielewa hilo. Kwa hiyo
Ni kazi ya nani, Dokta, kutoa hiyo elimu?
Ni kazi ni moja, ni kazi yetu sote. Ni utaratibu ambao unaweza ukafanywa. Swala hilo linaweza likafanywa na serikali, swala hilo linaweza likafanywa na asasi zisizokuwa za kiserikali, mashirika yasiyokuwa kiserikali, inaweza kufanywa na serikali, lakini inaweza likafanywa pia na taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya maandamano, ikiwemo Wizara ya Sheria na Katiba, ikiwemo Jeshi la Polisi na wengine wote ambao maandamano yanawagusa, kwamba inapotokea maandamano anayehusika na maandamano ni nani. Sasa muhusika yule ana wajibu pia wa kuwaelimisha mara kwa mara kupitia vituo vya redio, kupitia televisheni, kupitia magazeti, kupitia semina na warsha mbalimbali, ili watu wajue tunaposema maandamano tunakuwa na maana gani kwa maana ya katiba na ni taratibu zipi zifuatwe na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ni haki ya watu kikatiba, lakini wanaitumiaje haki hiyo vizuri bila tatizo, kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais leo. Amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliandamana, maandamano yaliyosindikizwa mpaka na jeshi la polisi, mpaka wakafika ofisi za Umoja wa Mataifa wakakabidhi nyaraka zao. Na unayakumbuka maandamano yale, walipeana mpaka soda, wakawa wanapeana mpaka maji ya kunywa na jeshi la polisi na kadhalika. Mnakumbuka hayo?
Yeah.
Akasema mwenyewe Samia kwamba hayo ndiyo maandamano. Sasa ni muhimu watu wakaelewa hivyo.
Lakini Dokta,
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.